Ehe. Mambo imerudi, lakini pesa inakaa imepotea hiyo side ya kina Cindy.
Kuna Pesa hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Pesa hakuna. Saizi pia wanaita tu wakikunywa maji, wanaita from morning to evening, lakini wanapata pesa, lakini si mingi kama before. Alafu saizi magifters hata wenye walikuwa wame recruit kama wakina Mary Pretty ama nini nini, saizi mtu akienda kwa platform anaenda kwa mbili juu anaogopa kuingia kwa ingine waseme nitumie hata karosi. Wanaogopa saa hii. Saizi hizo levels za kufly fly kwa life saizi huwezi ona. Sahii wameogopa kabisa, wameisha yeah.
Zimeisha zote.
Ni kama wako vacation.
Ah, wana watu wameerevuka. People are just tired.
Ile ile same same story.
People are tired. Una kila saa unatoa pesa, same story, unatoa pesa unatusiwa, unatoa pesa unatusiwa. So watu wamechoka kutusiwa. So afadhali wapumzike.
Na unajua Obinna aligraduate.
Hata wewe tuta.
Obinna aligraduate, unajua hivyo.
Sijui, unajua mimi Obinna sifuatangi stori zake sana, mama kuu.
Sahizi hakuna degree, sahizi Obinna huwezi cheza na yeye, sahizi amesoma. Amefanya vizuri, nikasema congratulations. Lakini unajua watu wenye wanasoma nini na wako na pesa hata wanafanyiwanga tu mitihani unaweza Obinna anataka 6 million, mimi sitaki niongee juu yake.
Yeah. Unajua wakati wa nani kulipa 6 million iko karibu kuisha, warrant itatoka very soon. Si miezi 6 iko karibu kuisha. They'll be
Ni radio station si watalipa.
lakini yeye pia kuna share lazima alipe. There's a share she has to pay.
Ah, hiyo. Uzuri mtoto wake si Mkenya, ni Mnigeria, aenda apotelee huko Nigeria.
But sasa bado atakuwa pabaya because kuna territory atakuwa pabaya because kuna territory zenye akienda hiyo warrant ikiwa anaweza shikwa. Unasikia?
Yeah.
So it's not good.
Yeah.
It's not good to have that. Serikali ifai kukua.
I wish angeenda kotini akite.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Shosho Awendo. It was said again that Felo is the person that is responsible for Zuchu's pregnancy. Then that story also ended there. So when I was on that live, the mother told me, when we convinced her to go to the police station, the mother told me that she didn't have transportation to go to the police station. That was last week. So I sent her money to go to the police station last week. Then guess what Zuchu did? Zuchu, if you are here, I don't want to address you much more because you are a minor. Zuchu came to my inbox to ask me if she can return the money for transport that I sent them. Yeah, she came and sent me a message that if they can return back the money. So that clearly they don't want to report this person, and they actually know the person that is responsible for her pregnancy, and they are protecting the perpetrator. It is sad, and this is something that is now very common in Kenya. Guys, if some of you have not noticed, there is a rise in watoto wadogo kubakwa Kenya. There is something going on in Kenya which is very, very dark. Na ni watoto wanaumia. I don't know what is going on with wanaume Kenya. And that is why, ngoja kwanza, Zeli, you are lost. You've come to the wrong platform. Kwanza nimekuangalia unakaa aje wewe? So, kuna vile wasichana wadogo wadogo sahii Kenya wanaumia kwa mikono ya vijana na wanaume. Najaribu kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu TikTok ita pick up the things I'm saying, alafu itaanza kuniletea nyef nyef nyef. So kuna shida. Hivi majuzi kuna jamaa Msudanese alikuja kusema ya kwamba eti 35 years ni miaka mingi sana na si poa. Serikali inafaa kuwaelewa kwa sababu hawa wasichana wadogo wadogo ni kama ni watamu sana. So serikali inafaa kuwaelewa. Ati yani The government should understand their feelings. That is where we are as a country. It's sad, but that's the truth. That is where we are as a country. Huyu jamaa mwenye huwa anaongeanga, yes, go and look at that, go and look for that video. It's kwa ule jamaa anaitwaje? Matoji na Manyonyos. Anawaitanga Manyonyos. Si anawaitanga Matoji na Manonyo, Matoji na Manyonyo. Ati manzejo kuna huyu jamaa hapa Matoji na Manyonyos. Mnajua huyo Matoji na Manyonyos? That guy is called, I don't know who. What's his name? Huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa naje huyu jamaa? Mkienda kwa live yake mtampata. Hebu nione. Anaitwa Macha Malcolm. Ehe. Anaitwa Malcolm. Huyo Malcolm ndo huwa anaita watu Matoji na Manyonyos. So he's the one that posted a video about this guy from Sudan mwenye alikuwa anasema, "Hey Larry, how are you doing?" Akisema eti wanafaa kupatiwa uhuru ya kushika watoto wadogo. Let me tell you something. Those are the thoughts of many men. Sio huyo tu. Huyo yeye amekuja akasema, akaongea. Lakini watu wengi wanafikiria hivyo. And it's the truth, which is sad. So anyway, I hope people can rethink and think about what's going on in Kenya, which is sad. And nakumbuka last year when we were talking about these issues, and most of you thought that it was about me hating on men. Mm-mm-mm-mm. It's getting worse for Kenyan women and children. It's getting worse. Sawa sawa. So I wanted to just talk to Zuchu and tell her that Zuchu, kata ok iwinja, kata ok idwa winjo live na ang'eyo ni in ka. In nyathi matin, in gi future mari. Par ngimani. Mama ni kok dwa konyi mondo iyud justice. Zuchu, mano nyiso ni ok oheri. Ok odwarni maber. Miyo mapando ng'ama obambi en miyo mok oheri. Mano e gima anyalo nyisi. Ka in gi akili, ikaw gima anyisi no kawuono. Bed motang'. Alafu nikamwona huyo Zuchu amekuja kucreate content na mimba akisema eti amedungwa shindano. Guys, did you see that? Ati nimedungwa shindano. Muliona hiyo content yake? Eti amedungwa shindano. Guys, we are at a very dark place. We are in a bad place. Tuko pabaya. We are not in a good place. I think it's sad. Start having conversations with your children. Sex education is vital. It's important. Start talking to your children. Start having conversations with your teenagers and your children about sex. It's important. The problem is a lot of us want to teach our children the way our mothers taught us. That's not the right thing. Growing up, sex was demonized. We were told that it's a very bad thing, that it's something that you should not do. You're going to get pregnant. No, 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 no. You can teach your children about sex without demonizing it so that they don't have to want to know what it is about. A lot of people fail because they teach children and talk to children about sex while they demonize it. It doesn't work when you use that. You have to speak positively about sex for it to be seen as something that should be respected by the children, not to be feared. Every time you instill fear in a child in terms of conversation, they become curious. And you know what happens when curiosity shows up? Curiosity did what? Killed the cat. That's what usually happens. So I think one time we should take our time and talk about sex education. So anyway, let me come back to what we are going to be doing. I hope everybody's fine. I wanted to make it official to you guys so that you can know that as Team Bipolar, we are going to be having a walk and activities in Nairobi to create awareness about bipolar as a form of mental illness, bipolar 1 specifically. Now, the reason why hi Queen Sarah, how are you? Oh my God, I missed you. The reason why we are talking about bipolar is because bipolar is on the rise in Kenya. There are many cases, and the stigma around mental illness in Kenya is very, very rife. And there is need for us to start having open conversations about mental illness. People with mental illness in Kenya wanaitwa machizi, wenda wazimu, and there's a lot that is around them. Sometimes people see it like a curse, and we need to start dismantling these narratives that are toxic around mental health and mental illness. That is the purpose of our work. So please, I am requesting, and I am humbly requesting all Kenyans, please, who can show up at Uhuru, please, please, please show up at Uhuru Park, and then you'll be directed our next spot where we'll be doing activities, we'll have refreshments, we'll have a wellness summit to check on your mental health in the next spot where we'll be going. We'll take a walk from Uhuru Park and then go to our wellness spot, tafadhali. Sawa sawa. Yeah, I hope that all of you can show up. Most of you, sorry, not all of you. Most of you who are free in Nairobi, please come show up for the walk. And then the date is on the 20th of December. That is this month. We are having our major work on creating awareness about bipolar. We shall have the police with us, and it's important that you come peacefully because we intend to be very peaceful, and we shall be having activities for that day. We'll not just be walking. There's a lot we are going to be doing. We're going to move from Uhuru Park after converging, and then we shall go to a designated place where we shall be having our activities. We'll be distributing the wristbands and the merchandise that we have. Then we shall have activities for our mental health and our wellness. Sawa sawa. Please show up. There's going to be a surprise visitor. So make sure that you people are going to prepare yourselves. Please come early. At Uhuru Park, please make sure you are there between 8 and 9 o'clock. We do not want you to miss out because the moment we start moving, there's no way we're going to wait. We're not going to come back. Sawa sawa. So please make sure you're there. Be on time. And I want to make a request for those of you who don't know. I'm making this clear. We are also going to have our dinner for Team Bipolar after the event. The dinner begins at 7 o'clock at a five-star restaurant in Nairobi, hotel in Nairobi. So the venue of the dinner is being communicated strictly to the people who are going to be attending. It's reserved for 30 people currently, and we hope that most of the people who are going to come and show up for the dinner, please make sure you carry your identification. You must have your ID with you, your Kenyan ID. If we had agreed that you're coming with a partner, make sure they carry their ID. Also, there will be no children. Please do not carry your children to the event, kindly. It is an adult event. Do not carry your children to the event for Team Bipolar that is going to be held between 7 o'clock and it shall close at midnight. Tafadhali. Tumesikizana. I'm going to make a request again for those of you who want to come to the dinner to also make sure you respect the color themes for bipolar. We had put up our color themes and what we are going to be wearing. Make sure you honor that. Sawa. We shall have speakers at the restaurant. We're going to have speakers in the activities venue. And then we will have a media briefing before we begin our walk. And then we'll have one last media briefing when we are converging at the hotel. Kindly, I'm making this clear again. If you know that you had interest in coming to the walk and the dinner, please check back with me. Make sure that I have your name. Make sure that I have everything right so that we don't have issues on that particular day. Also, make sure in your best behavior. Anybody that will show up for the dinner without the color themes, anybody will show up for the dinner when they're drunk, will not be allowed into the venue. We want people to be in their best behavior. We are people who are champions of mental health. We shall not encourage or condone any misconduct or recklessness. Any form of hooliganism will not be tolerated. In fact, if you try to bring any nonsense and try to disrupt what is going to happen, because it's going to be an intimate dinner, you will be removed from the venue. That is something I'm making very clear. I take very seriously things that we have invested in and the money and the resources that people have put into this.
And therefore, please respect that. Sawa sawa. Now, also, I'd like to welcome people from analysis platforms on TikTok. I know that there is Team YTK, there is Beauty's platform, there is FYP's platform, there is Magazeti, there is, who else is there? Analysis mwingine ni nani? Who are the other analysis guys? There is Team Yellow. So I'm going to reserve a spot each. I'm going to reserve a spot each. There is also Paulina. There is also Rising Star. I'm going to reserve a spot each for all those analysis platforms so that anybody, there is Nani also St. Clifford. So those of you who are in Nairobi and are on TikTok, and there is also Edna's platform. Who else is there? Those of you who would like to be part of the dinner and are from these platforms and you want to send a representative, please make sure you can send me a message. We want this event to be inclusive. We are not trying to put other people away. We would like for you guys to have representation. So we are not sending people away. It is a bipolar event, but we talk about mental illness because it's affecting everybody. We would like for you people to feel free to welcome and come. Because of the limited spots, we will only allow one person per analysis platform, kindly. So you guys can agree amongst yourself who will come and represent you if you are interested. If you are not, we shall respect that. But I want to make it clear that we are not closing the doors for people on from other platforms from joining us. We are allowing you people to come. I know that Don King will be coming. He had already made that commitment, and I appreciate that. Anybody who would like to come, please make sure you reach out to me early before the end of the week, before Friday, because Friday is the last day that I'm going to be receiving and tabulating the names of the people who will be coming for the dinner. And so I thank everybody again. Thank you, all of you that have been contributing, that have been coordinating all this work in the background. And that's why sometimes you might not see us here as much online or tukifanya the normal analysis, because we are going to be very busy until after our event. So mtaona platform zetu if perhaps they are dull or something, but it's because planning this event is taking in a lot of work and we are moving things so that we make sure everything runs okay. Sawa sawa. So you might not see us as active as you might want to see us as before. Some of us might not be seen, some of us will be seen, some of us may be missing, and that's just normal because we are all busy. We are doing things in our own capacity. So the event again is on the 20th of December. That is Saturday. It will begin at 8. For those of you who are attending the walk, please be there at 8. And then we shall move out at 9. Sawa sawa, please do not delay. Usichelewe alafu unaanza kusema, "Oh, uliachwa." Please. So we'll be distributing t-shirts, we'll be having wristbands, we'll be having car stickers, we'll be having brochures on bipolar. And I just need to make this clear. The reason why I feel this is an important conversation is because there's a lot of stigma around mental illness and specifically bipolar. Kile wakati mtu anataka kukudhalilisha hata kwa hii platform, wanasema uko na the bipolar. And I did start this conversation because, first of all, I do have bipolar 1. I do have bipolar 1, and I'm not afraid to share it. I'm not afraid to say it because I've lived with it for several years now, and I'm taking care of myself and I'm taking medications. So there's no shame in that. And it's good for us to have the conversation with people who have actually experienced this form of mental illness. Cha kwanza ni block mtu mwenye amejaribu kukuja kwa platform yangu. Bololo, kaumbwa. Umefika mahali na ulikuwa unasahau umekuja kwa spot gani? Mnajisahau wingi mkikuja kwa hii platform yangu. Mnasahau eti mimi bado, mimi am the biggest moderator on my platform. I'm the biggest blocker on my platform. I'm the one who blocks more than anybody else, hata kushinda moderator wangu. Yeah. Sawa sawa. Also, Would like to also make it official to you and announce to you that on Saturday, this Saturday, we shall be at Cielo Queen's platform, because Cielo Queen wants to support the movement. We shall be there to help create awareness. She's going to use her platform to talk about this work and to support us in any way that she can and her friends. So we shall be there on Saturday. American time, it will be 2 o'clock. Kenyan time will be 10 p.m. So tutakuwa pale kwa Cielo Queen. Sawa sawa, they're going to help us with whatever way that they can. She's we, her and her friends. So we are going to be there this Saturday. So please come join us as we do what we need to do. So nani ako na swali on that particular thing? Nani ako na swali? Nani ako na swali? Who has a question about the event? Anybody who has a question about the event, please, you can write it down there and I'll answer you. Jina ya lipstick, Estee Lauder. Estee Lauder. No, Gio. Estee Lauder lipstick. Hi, Rabia. Nani ako na swali? Hakuna? No questions? Hmm? Nataka hiyo lipstick. Omkhana, you can buy it in Spain. Cash boy. We ni muongo kwanza, hata usiniulize swali wewe. You are a liar. Unakumbuka vile ulikuja hapa na mauongo? Ehe. Haya. Ehe, swali gani? Hakuna swali? Haya. Bas, kama hakuna swali, mimi by the way I've not been in the streets much, so I don't know what's going on. Anything new in the streets? Mapya? Kwa streets? Hakuna mapya kwa streets. Muko sawa? How long is the event? Okay, the walk is going to take 2 hours and 30 minutes. And that means that we're going to have a sitting for at least 1 hour and 15 minutes where we're going to have the activities. It's in another different area that you will know if you come for the walk. So there are going to be two places to stop. We're going to start the walk at Uhuru Park, but we're going to go to a designated open area that we have reserved because we're going to have a wellness session and we're going to be talking about our mental health and mental health. And then we are going to sit there for at least an hour and a half. And then there'll be drinks, there'll be refreshments in that setting. People will sit, there'll be a program. The program will be released. I'll release the program on the 19th. So you people will have it on the ground. The program will be given by hand so that everybody will follow the program for the daytime events. There'll be activities in the designated area. The walk from Uhuru Park will take us to the designated area and we shall sit there, relax, have a session on mental health, mental wellness and healing, education, media briefing, and then activities. After that, we'll connect with each other, from after which we will now move to the last part of the day, which is the end part of the walk, and then we shall disperse. Watu watadisperse freely kwenda manyumbani mwao, alafu team Bipolar and those of you that are coming for the dinner will go and get ready to come for the dinner, which will start at 7 o'clock and will end at midnight. So I think nimewajibu. Nani ako na swali mpaka hapo? Mumeelewa vile itakuwa mpangilio? Nani ako na swali? Who has a question up to there? I think we are in a good place. Nyaramba, how are you? Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Dress code. Guys, we have colors that we are supposed to wear for bipolar. We have put out those colors. The colors are in our flyers. You see the flyers that I posted on my wall? Those are the colors for bipolar. And people are supposed to dress Like that for the evening event. Those are the colors you're supposed to wear. Sawa sawa. Please, we are particular about dressing. Yeah, follow those dress codes and the color codes because we like the event to be successful and splendid and nice. Hakuna swali? Yes, it will be Valhalla. It will be. Yeah. Hey, Dalton, how are you doing? Actually, Dalton, I should send you a message. Oh my goodness, I'm sorry. I've been so caught up with all this madness of planning this event. Dalton, do you think you're gonna come? Are you gonna be in Nairobi? Are you going to be in Nairobi? Are you gonna be able to come for the walk? Would love to have you there. Would love to have you there. So thank you, nimefika. Eh? So anyway, I'll leave the guest open for anyone who wants to come up, who has questions, mnaweza kukuja. Mtu yoyote mwenye anataka kupanda, kuuliza maswali, ako free to come. The guest part is now open. So you might not see me kwa hizo machai zenu sana mingi. Ehe. Huyu ni nani? Auntie Mwakio, how are you Mwakio? At the age limit, don't bring children to our event, especially the evening event for Team Bipolar. Don't bring children to the evening event. There'll be no children. Anybody under the age of 18 should not attend. Anyone under the age of 18 will not be attending our event in the evening. Tumeelewana? No children. Completely no children. So I hope mumesikia. Yeah. Nani tena kuna swali? Hmm? Hamna maswali. Nimeona Waitikie hapa. Waitikie, congratulations. I saw you had a baby. I'm good, good for you. Aya, acha tuangalie. Ui, jameni, mnaona karibu nijitushe kutoka kwa live. Nimeingia kwa simu na hii simu ingine huko nikajipata naingia kwa live ya mtu. Kumbe unaweza ukatupwa nje kama uko kwa live na unaenda kwa live ingine. Karibu nijirushe nje. What the heck? That's crazy. Mm. Jay Nyaimbo, poa sana. Otherwise, sijaona kama kuna chai yoyote yenye kwa platform yenye iko of importance yenye nafaa kuongelelea. I didn't see nothing, anything important. Sijaona kitu ingine. Bado mnapiga kelele na jina ya Tash. Eh? Bado mnavurutana na Tash. Kwa street kuna ati kwa street Shushu anaenda kotini ndio body ikuwe exhumed. Ati uongo guys. Komeni, si mnakwanga na mawe maneno, mnakwanga na udaku zingine, lakini TikTokers. Hiyo si ukweli. Ati nani anaenda kotini? Is it true? Eh? Ati anaenda wapi? Hebu nione. Githaiga ndio ako sued. Ako sued kwa nini Githaiga? Unajua tuko na Githaiga wawili. You have to be sure which Githaiga you're talking about. There's Githaiga, Annette Githaiga. Now there's the Githaiga, the big mouth on TikTok. Which one are you talking about? Ehe. Wanja Nyarari. Oh, what? Amemsue. Ehe. Inquest on Betty Bayo's. Oh, how are you, my daughter? Anita, defamation. Ala, bwana si syllabus inakimbia haraka. Si mimi napenda hizi chai za Wakikuyu. Ehe, mweshafika kotini. Chekesha, guys.
We, sikujua mmefika kotini wa Kikuyu. That's wonderful. Guys, give us the tea. Ehe, ehe, amempeleka nani anatakaje? Wanja anatakaje? Anasema nini? Amepeleka Githaiga kotini kwa nini guys? Hebu mnipatie hiyo chai, sinafikiria hii chai ni tamu. Ehe, anachangisha hiyo kofia yake ina assassination of character. Ah, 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 ah. No, cancel. Ehe, ngojeni, ngojeni kwanza. Ehe, mtu amenipigia simu, screen yangu ikachange yake. I hate that. Ehe, hebu mniambie hii story vizuri. Vinembe za watu ziko nje. Ah, ah. Guys, vinembe ya nani iko ni nje? Kinembe ya nani iko nje guys? Komeni. We, what is happening? Si mnipatie hii chai tu vizuri nisikie jamani. Eh? Yeah? Emma? Emma Shir. Mama yowe. Ule mama alienda kumwanika. Eh? Eh? Penji. Yule mzungu broke. Hmm? Hebu semeni hii kitu vizuri. Ah, ah, kwani hizi vitu zimefanyika saa ngapi guys? Hebu ngojeni kwanza nikapanguze hii kamera. Chai ni tamu aje. Ehe. Aya, ehe. Hebu mniambie nani ameanika Emma Shir? Sandra akona. Ah, Sandra huyu moja, huyu Sandra huyu. Huyu Sandra wangu huyu. Ah, sasa Sandra ameanza maneno gani hizi tena? Kwani malele huwa wanatumiana? Yeah, wanatumiana. Kwani si malele tu ni binadamu tu. Kwani mnafikiria si binadamu? Si ni binadamu? Haya. So wameanika, guys, sijui kwa nini hizo nini huyo nani. Acha niwaambie, ukipata mzungu mwenye anashuka matuta. Anytime utapata mzungu mwenye anashuka matuta ama anashuka lines, ujue huyo ana pesa guys. Ule mama ana pesa. Anytime mzungu akishuka lines ana pesa. I've told you. So don't even involve, hata usijaribu kuji involve raia now. Hawana pesa. Mzungu mwenye anashuka lines, anashuka matuta na anakula omena. Hey, nimewaambia don't even bother. I've told you, anytime you pata mzungu mwenye ana behave hivyo, ati anakuambia yani chakula zote za Kiafrika hana shida nazo. Ukimwekea ugali ya brown anakula, ukimwekea ugali ya raha anakula, ukimpikia mandazi anapita naye haraka, ukipika omena anakula, mrenda anakula. Hawana pesa. I'm telling you. Hawakula. Every time umeona mzungu mwenye anakula omena, first of all the warning sign inakuanga omena. Just know that that person has no money. Siwadanganyi. I've told you. Yes. Hata usisumbuke. Huyo mwanamke vile nilimwona na lines, alafu anakaa mchafu, hakai msafi hata. Yes, na matumbo. Na nini? Inaitwaje? Ile kitu inaitwaje yenye watu nyoyo, githeri.
That one, just run for your life. I've told you. Yeah. Matumbo, the warning sign, mutura, matumbo, omena. Kwanza hizo tatu. Alafu ako tayari kuingia nini? Umoja, kushuka lines. Ogopa. Alafu tena ana negotiate kila kitu. Ukienda kununua sandals na yeye anasema hey, bei ni mingi. Yani kila kitu anataka tu kunegotiate. Just be aware. Ana chochote. Be aware. Don't even bother. Matumbo. Wazungu hawakulangi matumbo, guys. Wanazitupanga hapa. So be aware, if you see anyone mwenye ako anakula hiyo matumbo na ni mzungu, kuwa tu very scared. Hawapendangi, hawakulangi. Ukiona mwenye anakula tu bila shida, hata sasa tumbo inamuuma, anakunywa uji asubuhi, anakula viazi tamu, hata complain about anything, hata tumbo kumuuma, ogopa. I've told you, be very afraid of such people. Ehe. Aya. Ehe, so kwa hivyo Emashira kwa mashakani, guys, I don't know what's happening. Why, but, by the way, acha niulize, why do people, watu wanatumanga vinembe zao kwa watu kwa nini? Yani unatuma kwa nini? Like you can, nini, mnaweza tu kupendana bila kutumana vinembe. Ni kazi ngumu hiyo. Don't trust people like that, guys. Eh? Na mnajua wanaume nao hawaogopi vinembe zao zikiwa nje. Aya, it's an obsession for sure. Sijaona mama kuku ndiye angeniletea. Long distance ni ngumu. I think long distance relationships are good. You get to do whatever you want to do without someone crowding you. Hmm? D, hautuambii jina ya lipstick. Baja ni Estee Lauder. Estee Lauder, yeah. Yes, mabona ni ukweli. Guys, mume notice vile watu wanakufa kwa parliament? Mumeshapitia huko kwa nini? Facebook ya parliament. Mbona vile watu wanakufa? Have you seen how people are dying? Hey! Nimeenda huko, sijui nani nani director amekufa. Sijui nini MP amekufa, hajazikwa. Kidogo kidogo huyu mwingine ndugu yake amekufa. Guys, nini inafanyika? Yani the parliamentary nini is updating. Hii wiki pekee tuko na wanakufa. What's going on? I wanted to sound an alarm. Guys, I think COVID is back. I think COVID is back, by the way. So those of you who are going for the festive seasons, please be very careful. COVID is back. COVID is back even here in America. So please be very careful. COVID imerudi. Na imerudi kwa njia ambayo si poa sana. People even hapa tuko nayo imeanza tu, tuko na wagonjwa wameanza kuingia huku na COVID. So this festive season, be very careful where you go. I think it's good for you to be very careful in festive season. Most of the time, viral diseases zinakuanga more after festivities kwa sababu ya gatherings. So please protect children, elderly na watu wenye wako na nini pre-existing conditions. COVID imerudi iko. Yeah. Na mwende mkachanjwe. Yeah, I think that's all. Kuna, yeah. Valhalla, it's true, it's back. It's back. Na I think a lot of nini sasa nilikuwa nataka kuambia cha ingine la ya journalist, lakini nimeambiwa niache, ati sijui ni sina nini empathy for the family. Hata kusengenya inakuwa ngumu jameni. Nilikuwa nataka kuwaletea chai ya journalist.
Lakini nimeambiwa niache, ati si poa. So acha tu niwache. Diana, niko na swali juu ya Tash, uliza. Hmm? Mm. Sitaki kusema. Nimeambiwa ni respect family. Mm. But wacha niseme kitu. Those of you that are sharing the photo of that girl, please be nice. Also respect her family. Umesikia? Wacheni kushare photo ya huyo msichana mwenye alipatikana na journalist. Be nice to her also. Sawa sawa. Don't do that. Yeah, please protect her. Kwa nini mnashare picha zake yao? Why are you guys like that? Don't do that. Mm. Nimeacha kuongelea hiyo kitu hapo, siongelelei beyond there. Mm. Ehe. Nani ako na swali ingine tena? Mtaratara, how are you doing? Ah, baby girl, wewe utakuwa blocked, shauri yako. Mm? Ah, ah. Nimeshaambiwa siku hizi, jana niliambiwa eti siku hizi ninapenda chai. Oh, darling. What did you ask, Larry Mado? Uliuliza nini juu ya Tash? Ebu type tena. Yeah, exactly, sorry. I should not. Iko hapo juu, umeuliza nini? Mimi nimeona hiyo story yako ya iko hapo juu, sijaona swali yako ingine. Aya, wale wote wenye wanapiga kelele juu ya Tash na hamko Amerika, mnataka chai ya Tash ama mnataka nini ya Tash? Because kama ni chai ya Tash sijaona, si tuko hapa tumemtafuta hatujaona chai. Eh, vitu zenye amefanya ni normal, normal things. Bibi ya Tash ameongea. Ala, Halish amesema nini guys? Bibi ya Tash amesema si mtu anisherie TikTok depression hii live. Nyinyi hamjui hata kunipatia hii nini. Acha nitafute TikTok depression. Ehe. Ameongea wapi? Huyo si bibi yake. Oh, Debbie nakuamini. Ah, Larry Madowo, hiyo swali yako haionekani. Iko filtered. Mnisheria live na Mama Kuku, nataka kusikia ni nini imefanyika. Last year guys, tukiwaambia ya kwamba green card lottery haitakuwa hii mwaka, si mulisema nini? Mlisema oh, Diana Kimenyi anajifanya anajua kila kitu, si mmeona? Si niliwaambia hiyo kitu, hata mkae mkijua, pengine hata mtaionea kwa view sasa. Eh? Diana, unajua Beth Wagner? I think I do know Beth Wagner. Why, what happened? Nini mmefanya? Aya, sasa wenye wali apply green card, aki poleni. Rhoda's haven. Rhoda, thank you for the ad. I'm editing it a bit. I'm gonna post it. Thank you. Wanapigana na mzungu wake. Aki imagine nahurumia huyo mama. Huyo mama si amelia aki, si mumsaidie wa Kenya. Huyo mama amelia, huyo mwanaume anamtesa. Eh? Huyo mwanaume amelia, anateswa na huyo nini kabisa. Okay. Ati nilimwona akisema hivi guys. Ati hi, hey, hey, Gabu, how are you? Eh? I have tried everything.
I give him food, I give him everything, my house, but this man everywhere. This man, he's got diabetic. He's got diabetic. This man has diabetic. This man is sick. How can I beat him? How can I beat this man? This man is sick. He got diabetes. This man is diabetic. Munisaidie. Munisaidie wa Kenya. Aki ananifurahisha huyo mama jameni. Ati, you know. Hmm? Eh? Eh? I feed him, I give him food, I give him clothes, everything. He got prostate. Ai, we, ule ni Mkamba ama ni mnini? Wait, let me tell you guys, we should not be laughing at this matter, but the way she expresses herself is so funny. She's so funny the way she expresses herself. Alafu, huyo msichana ni Mkikuyu. Kwa nini sijastuka? So, but mimi kama ni yeye, na alafu huyo mwanaume hata hakukuwa hata anashtuka, hata hakukuwa ameshtuka. Huyo mbaba ako zile za "Call the police, call the police", na huyu mama ako za eh? I can't get access to my house. I can't get access to my house. Mimi no, I don't know. I love watching to just listen to her. I think she's funny, but I some things like, what is it that is stopping her from getting access to her property? Ndio maana mnaambiwanga msome. Guys, mzungu haezi kuja Kenya hata kama ni yeye ndiye ameinvest na hizo properties ni zake na we ni bibi yake, alafu akakuletea kichwa. Unajua kuna kitu unaweza fanya mpaka atolewe kwa hiyo nchi, akuwe deported na ubaki na kila kitu. Do you know there is a law? Unajua kuna kitu unaweza fanya. Mzungu asiwahi kukuthreaten Kenya. Unasikia? As long as you are a Kenyan born citizen in Kenya, mtu asiwahi kukudanganya eti mzungu anaweza kuja invest, ajenge manyumba, afanye nini, alafu akuthreaten. Kuna kipengele kidogo pale kwa constitution ambayo inakupatia some kind of power. Unasikia? Sawa sawa. Yeah. Sijui ni nani lawyer wa huyo mama. I don't know who's lawyers here. Lakini malawyers pia ni waongo. Malawyers ni waongo. Malawyers ni waongo. Wacheni niwaambie kuna mwingine hapa nataka mumtumie salamu. There is a lawyer that has conned me. Let me give you so that you mumtumie salamu. Ndio huyu. Sijui kama naweza pata jina picha yake. Ehe. Nataka mtumie TikTok depression sasa. Mmepata hii namba? Niwapatieni namba? Niwapatieni namba msalimie huyu lawyer ameniibia pesa. Niwapee namba tunafaa kuwasalimia. Basi also nimesahau kuambia. Tulikuwa tunafaa kunini, nawapatia namba, nataka mumsalimie, mumuite mwizi. Ameniibia 70,000 huyu lawyer anaitwa Victor Oduol. Sawa, Oduol Advocates, Victor Oduol. Namba yake ni 0712 88 59 34. Ako Bondo. Sawa, this is a lawyer in Bondo. Yes, he's from Bondo. Sawa, namba ni 0712 88 59 34. Sawa, salimieni huyo. Yes, 88 59 34. Anaitwa Victor Oduol. Ni mwizi, ameniibia 70,000 huyo. Yeah, he's a con man.
He's conned me 70,000. Mfanye vile mnaweza taka na hiyo namba yake, sawa? Yeah. Mumwangaishe, mumfanye asilale, sawa? Mm. Hivyo. Greet that person has conned me 70,000. Nataka mnitafutie pia picha yake. Ehe. Picha yake tutaweka picha yake pia conman guys. Alafu my content for December itakuwa ni kuanika wanaume wenye ni wameacha watoto wao hawachungi, na mimi sianiki wanaume maskini tafadhali. Please don't do that to me. Naanika prominent, sawa? Tumeelewana? So msisahau Victor Dual ni mwizi aliniibia 70,000. Victor Dual ni mwizi aliniibia 70,000. Mkimsalimia mnamsalimia na hiyo namba, hiyo namba ni yake. Sawa? Victor Oduor aliniibia 70,000. Haya, what else? Nimesema content yangu ya December itakuwa after the work, tutakuwa tunaanika prominent men ambao wamezaa. Ashiki simu, mupigieni direct, mtumieni messages. Ni mwizi, mwambie pesa ya Diana Rose atarudisha 70,000 hiyo yenye alikula. Ehe. So guys, kama uko na mwanaume ambaye amekataa kukusaidia kulea mtoto na umejaribu kila kitu, hashiki simu Mariana. Haya, mumjaribu kumpigia, mumpigie kabisa, ni conman. Chiri chari chiri chiri chari. Sasa Victor Oduor. Haya, unaweza kumtafuta huko Victor Oduor Advocates. Ngoja Victor, ngoja. Mhm. Yeah, kuna malawyers wamenicon wawili, nataka kuwapatia jina zao zote. Mm. Aya, so huyu pia amenicon 50,000, jina yake ni Oduol Advocate. Tumeelewana? Huyu alinicon 50,000, jina yake ni Oduol Advocate. Namba yake hiyo ndio tumekupatia namba yake. Wacha tupatie, niwapatie namba ya huyu mwingine. E, huyu ndio Victor Oduol. Wacha niwapatie picha yake. I think niko na picha yake. Sindishi. Mhm. Nataka kuwapatia nini yake. Mhm. Aya. Aya, kuna huyu mwenye anaitwa huyu Cancel Abed. Cancel Abed alinibia 50,000. Victor Dual amenibia 70,000. Cancel Abed ameniibia 50,000. Namba yake ndio hii. Guys, leo tunapigia mawezi wezi maloya nini simu. Tunapigia wezi maloya simu. Ah, huyu Cancel Abed kwa profile yake kwa simu ameandika ati hope is a powerful thing, sometimes it's the only thing you have, be hopeful. Mwizi, hopeful for theft. Namba ya huyu anaitwa Cancel Abed, sawa? Unasikia? Huyu ako Nairobi. Namba yake ni 0725 522 156. Tumeelewana? Huyu alinicon 50,000. Tunafunga mwaka na maconmen. Yeah.
Huyo. Umesikia? Namba nimeweka hapo, salimiana. Tunasalimia conmen. Aya. Msisahau kuwasalimia. Mwambie wanirudishie pesa yangu na waanika hapa. Niko nitaleta mapicha zao. I also want to get their nini LSK. Mm. Mhm. Mhm. Yeah, hivyo. So those two lawyers ndio nina expose leo. Guys, nilisema tunafanya kazi ya this December, tutakuwa tunaanika wale wababa wenye wamekataa kusaidia wamama, wamewapatia mimba na wanawadamu. That is what we are going to be doing this December. Na usinilete nianike maskini, please. Please respect yourself. Sianikangi maskini. Nataka kuanika prominent people, madaktari, maloya, ma MP, magavana. Sawa? So tutakutana hapa on Saturday morning, tutakuwa tunaanika gavana mmoja. Kuna gavana tunaanika hapa asubuhi. Sawa? On Saturday morning before tuende kwa event yetu. Sawa? Nilikuwa na ngoja details, nimetumiwa kila kitu. Guys, when you're coming to give me information, you send me everything. Unaleta mpaka screenshots zenye machats venye mmeongea, unaniletea. Hivyo ndo vile tunaanikana, tunaanika vizuri with details. Hatuaniki mtu, alafu tuna make sure tunaanika mpaka pali anafanya kazi. Tunaandikia mpaka employer wake barua ajue ya kwamba huyu employer wake achungi mtoto. Sawa? And imagine I'm doing all this for free. Clap for me. I'm doing all this for free. I'm good to you women. For free. Eh? So tutakuwa tunaanika magavana, tunaanika ma MP na tutakuwa tunaanika wale wa church. So niko na pastor wa church pia tunaanika wa ile kanisa inaitwa APIC. APIC. Sijui Epic. Apic, sijui Apic. Kuna mwingine tulikuwa tunafaa kumpigia simu. Wacha nimuone kama nitampata. Wacha nimtafute. Niko na namba yake hapa. Unajua nafanya kazi ya ziada for free. Wacha nione. Kuna namba yake hapa. I think the number should be here. Tulikuwa tunafaa kumpigia in the day. Oh, nimempata contact. Wacha nimpigie. Namba yake ndio hii iko hapa. Acha tumpigie. Mnasikia simu ikilia? Okay. Acha tuweke hapa tungoje ashike. Tuko na mwingine. Saa ile tuna nini tunaangalia mwingine. Aya, wacha tupigie huyu mwingine. Huyu ashiki, it's not ringing. I think ako offline. Wacha tupigie huyu mwingine. We're gonna call this other one. Huyu mwingine tunaweka new contact, mobile phone ni Kenya.
Tumuite nani? Huyu mwingine tumpe jina gani guys? Tunaweza kumuita Kunde na Mrenda. Kunde na Mrenda. Juu huyo mwingine nimemuita Omena. So huyu tutamuita Kunde na Mrenda. Okay, plus 254 7. Pia pesa guy, malawyers wameniibia Kenya. Eh?
Wakijua unajua ACC wanaokopa kama nini.
Oh, wacha naandika. Niko na kila kitu nitaandika na hata niko mpaka na unajua niko mpaka na recording ya huyu lawyer mwenye alikuwa na nini, ananidanganya vile anaongea na ati sijui na nani, ngoja uone.
Huyo license sitaenda, wacha tuone.
Niko na recordings. Akikubali hata eti amechukua pesa. Niko na recordings. So hizo recordings zake ndio nitaforward huko.
Natuma tu kwa commission. Hakunanga mtu Kenya mwenye aka above the law, ni kwa vile watu tu wenyewe hawajui ni nini wanatakikana wafanye. Ukijua kila kitu, ukipita mahali milango zinafunguka tu. Na ndio pia mimi naambianga watu hata kama hujaenda shule kama mama kuku, jaribu kwa kupita pita kwa hizi vitu. Juu hata pia mimi nishaikuwa na hii complaint. Alafu ila alisikia ya kwamba ninampeleka huko akafanya things ikakuwa right. So huku TikTok kumekuwa na mambo mengi leo sana, lakini hata Kanyari mpaka mimi nimemhurumia, mpaka hata watu wamelia wameomba.
Nini mbaya?
Amelia leo kwa kanisa juu ya nini ya kunyimwa watoto wake, Tashi kukatalia watoto. Lakini bibi ya Tashi naye amekuja na huruma mingi, akasema huyo anakula wanawake akiwawacha. Pia yeye alimtumia na akamwacha na ako na watoto analia, hata Tashi aonange watoto wake.
Nasikia wewe sio bibi yake, koma.
Sasa si walizaa.
That's a baby mama.
Sasa si ni baby mama wake, lakini anasema amsaidii, lakini ni karembo. Ni karembo sana, akana sura mbaya. So Shiro nini, Shiro Oakland, sijui inaitwanga Shiro Oakland.
America hawezi Aha.
Shira Lali amesema amehapa ya kwamba hii content ya Kanyari mpaka anaenda kununua manyumba nayo. Shira Lali. Apumziki. Shira ameomoka kwa hizi vitu.
Anataka
Mpaka saizi amepata 100,000 followers kwa YouTube juu ya hizi maneno.
wa?
Yeye ameomoka na hii story ya Betty Bayo. Betty Bayo si wanasemanga mtu mmoja anaweza kufa mwingine apate bahati. Shiro Oakland ameitumia this advantage vizuri sana. Na jana mapenzi ilikuwa imeomoka, lakini watu walikuwa wanachapana mangumi. Malele sasa nao jana ndiye ilikuwa nini, konde ndiye ya Malele hapa.
What happened?
Unajua DCIO, unakumbuka ile story yake na Leko Baby? So wakati aliendaka kwa Leko Baby akimtreat kama nini baby girl, anamletea breakfast kwa kitanda sijui nini nini. Akakuja hapa akamwanika. Vile alimwanika kumekuwa na hiyo drama for 1 year. So saizi DCIO alipata Mjerumani. So vile alipata huyo Mjerumani, wameanza kudate. Mjerumani akakuja Kenya, wakatembea. Alafu akamletea nini makameras, laptop, akasema yeye anapenda vitu za mitandao. Sasa ameintroduce mzungu wake online, na mzungu hapo anga anapenda online. Mzungu saizi anajua kufungua live na hiyo live inajaa wa Kenya. Sasa juzi alikuwa amefungua live, alafu DCI alimwambia kwamba usiaiongea na mwanamke mmoja kwa hii platform anaitwa Aleko Baby. Aleko Baby ni adui wangu, alifanya nikaacha kazi, nikakosa nyumba, nikakaa kama yatima. So juzi naye mzungu
Anamwambia kwa live ama wali Anamwambia kwa live ama kando.
Alimwambianga kando kwa beti huko kama wanafanya hii vitu zao za nini, za scissors, wanaitanga scissors ya kuingiza maharagwe kwa maharagwe.
Sasa unajua kumbe huyu ana behave kama mwanaume vile alikula hiyo marakwe, kumbe hata ashtuki. Jana sasa ndiye akapandisha huyu Aleko Baby kwa hall yake, anataka kusikia story. Na unajua Aleko Baby anasimamanga kama mwanaume, anatingisha kidogo, anaonyesha nguvu, anasema mwanamke, anaonyesha ulimi, anachichuna masikio, alafu anasema nitapulisia hiyo kitu yako pangi. Na hapo anafuta kwa pangi live. So vile alikuwa hapo wakaanza kukwarusana, alafu DCI akasema drop her, drop her. Sasa jana wakamdrop ile jana ingine. So tena jana mzungu akafungua live. Nani akamwambia kuja ufungue live ndio tupate nini followers na content watu wakuja watu watch. Mzungu akakuja hapo akaanza kupandisha watu, mimi nilikuwa mmoja wao wa kupanda. Wakati nimepanda kwa hiyo wall, mzungu Aleko Baby akakuja akarequest akapanda. DCI akasema you cannot bring my enemies. Akaanza kuambia mzungu let me nini drop her, drop her.
I just now. Thank you.
Na kumbe thank you very much for the gift guys. Na kumbe Aleko Baby nini DCI hata si moderator wa mzungu. Huyo mzungu amemnyima moderation na hata any powers. Yeye akikaa kwa hiyo ola anakaa kama mgeni. Na yeye ndiye nini?
Eh?
Yeye amemnyima nini moderation. Mzungu mwenyewe ako na watoto wa sita.
What?
Na Ukari akapanda hapa akasema kwenda huko, acha kudanganya wanawake. We ni malaya, umelala na Manigeria karibu 100. Hata Nigeria karibu 100. Hata pia mimi nishai kukudinya.
What? Mama yowe. Ah?
So maneno ikawa hapo, maneno ikawa hapo. Sasa wacha Sandra naye aingia hapo. Sandra vile aliingia hapo, manyeke sikamshika na sikamtuma kwa Aleko Pepe. Unajua alitumia Aleko Pepe 20K kumlipa ya kwamba akienda Kenya atamnini, atamfanya hivyo, atamfanya sisas. Alafu jana vile nini wale huyo mzungu akafika mahali akadrop akasema hawa ni nini, anajua kuongea mpaka Kiswahili, akasema hawa ni mirayas, hawa ni mirayas, ni kama huyo Desire wa nini wa Emashiri, hizi ni milayas, hizi ni milayas. So akawadrop wakaenda wakafungua life yao nini Shiro nini Sandra akaanza kukunywa na nini na Leko Baby mpaka wakamtumia pesa ingine tena. So hao wamepromisiana wakienda Kenya, Sandra anaenda kwa Leko Baby, anaenda kubook ticket aende. Na Geoffrey hiyo nyumba yake amejenga, amemaliza, nyumba yake imeisha.
Ehe. Ni nyumbani?
Shiro nini misi ya yenye alichenganga nyumbani yenye alichangisha hapa pesa asubuhi mpaka jioni mpaka jioni mpaka kesho yake. Nyumba imeisha. So Shiro anaenda huko kuona nyumba na atakuja live. Alafu na ule mwenye aliweka nini fence kwa meno nini Peter Kioi Baby Sharks alienda akakutana na mama yake na anasema watu wanaenda road trip sasa waende wachange. So watu wanajitayarisha kwenda huko kutoa pesa waende waone road trip, sijui ya kuona mama wa Peter Kioi ama nini, sijaelewa.
Kwani mama yake ni mgonjwa?
Nimeona hata watu kama Kiki. Hapana, unajua mama ya Peter Kioi alikuwa amemwacha juu ya wanaume. Walimsimamisha na mwanaume wakasema katikati ya wanaume wawili mtoto wake na huyu mwenye unalala na yeye, nani mwenye unachukua? Okay, kom. En momenja. Sorry, a little bit Diana, 1 minute.
That's okay. So mnaona niliwaambia mi sijui umbea ya street. The owner of umbea is here. Well, ati so wanaenda kutafuta mamake amepatikana ama that's crazy. Mambo ni mengi Warrior Princess. Warrior Princess, mambo ni mengi.
Nimerudi, ninasaidiwa. So niendelee.
Endelea ala, koma, endelea.
Okay, sasa huyo mzungu mpaka anajua story ya nini? Ya nani yote ya Mashiri vile alikuwa analisha huyo mzungu mwingine, vile Mashiri alikuwa anatumia huyo mzungu pesa, vile Mashiri aliachwa na rafiki yake. So watu wakakuja hapo, kila mtu anatongoza huyo mzungu, kila mtu anatongoza huyo mzungu. Mzungu mwenyewe ako na watoto, tongoza huyo mzungu, mzungu mwenyewe ako na watoto sita, kila mtoto na baba yake.
Huyo msichana mwenye sasa ati ni wa nani?
Alafu anaongea wa DCIO.
Wa DCIO, but DCIO naye
Na anaongea kizungu ya wa Nigeria.
DCIO. What?
I beg, oh, I beg. I beg, oh, this is Milayas.
Abego, nimekwambia huyo ni bro, huyo ni bro, huyo ni bro kabisa. Ana chochote. Woye, poor DCIO, poor DCIO.
Yeah. Alafu wakaanza mahali wakatusiana na Sandra akaambia TCIO kwenda huko wewe ni mjinga, ni mchafu. TCIO akauliza, uliza my baby kama mimi ni mjinga, uliza my baby kama mimi ni mjinga, ni mchafu.
Mm.
Uliza my baby alafu muuliza Alego. Alafu baby yake akasema au kuniambia unamaanisha nini kusema wauliza Alego kama wewe ni kama susu yako hainuki. Sasa story ikakuwa kubwa ikaenda vile ilienda, lakini tulifika mahali tu wengine tukapanda hapo tukatoa kuni kwa moto, tukasema wacha moto isime alafu itawaka siku ingine, ikasimanga polepole hivyo. Lakini huyo mzungu sahizi I think kwa inbox juu Sandra ashaiongea hapo na yeye inbox, sijui nani ashaiongea na yeye inbox, sijui nani ashaiongea na yeye inbox. So ni mama tu mzuri mwenye ako, so ni mama tu mzuri mwenye ako na miaka yake, lakini anasema ako na 28.
Jina yake ni nani?
Eh?
Jina yake ni nani kwa TikTok?
Anaitwa Mama Emachi. Ejima 29.
Mm, mm,
Umeona Mama Ejima.
mm, mm,
So ni Mama Ejima 29. So pia yeye anafanya vizuri kwa hii street mpaka anajua kuongea siku hizi Kiswahili kidogo kidogo.
mm. Ehe. So,
Tukatoka huku tukapita kwa hizi ma streets. Rafmuli naye alikuwa anasema kuanzia leo ataanza kusikiza maadui. Alijua kwa hii dunia amegundua ya kwamba maadui ndio wanamwambianga ukweli kushinda marafiki. Juu adui anamwambia uanguke kwa bridge ukufe, juu uendelee kulewa huko mbinguni, lakini rafiki endelee kulewa huko mbinguni, lakini rafiki anasema chukua hii pesa uende ununue pombe ukunywe. So saa hizi urafiki yake hataki urafiki fake. Amegrow at his age na anataka nini? Anataka saizi kunini? Concentrate kwa enemies. What you want, baba? Nee, baba heeft niks gedaan.
No, well, it's finished.
Baba, what heb je gedaan? That's niet fijn, hè? Ja, ik kom je helpen, oké?
We, kumbe ni pabaya huku. Mumekuwa busy. I've not even been on the street. Sijui hata ni kumbe hizo ndio vitu mmekuwa mnafanya. But DCIO lakini si anakaanga tu mchafu yao. Sijasema kwa ubaya. Sijasema kwa ubaya. Mm.
Mambo di.
Poa. Mhm.
Unasema TBC yao nakaa mchafu na hujasema kwa ubaya, ni ati ni mbaya.
Mm. Yeah, sijakasema ati kwa ubaya. Mm. Doesn't look clean. Anakuanga na rangi ya moshi kama ya Lady J.
Ah, Lady Jacqueline.
Mm. Rangi ya moshi. Nimeona story ya dem mwingine hapo Nyeri eti anataka kubeat Guinness record ya kuhug mti.
Ah, umeiona nani? Yanataka 72 hours, ashamaliza 48 hours.
Eh, not bad.
Eh, amemaliza 48 hours. Kesho saa 6 ndo nasikia namaliza 72 hours.
Security ama. Mm? Watu wanamkalisha.
Watu wanamkalisha hapo, wengine sijui ni kama wanamnini. Kama usiku ifika baridi sijui ni kama wanamfunikia.
Oh, wanamfunika na blanketi.
Oh, hiyo ilikuwa rekodi yake last year 48, but kesho ndo namaliza 72 hours at 12.
Mm.
Ikimaliza 24 hours wana celebrate. 48 hours wana celebrate. Sasa bakia 72.
Hey, hii chai nayo inakuwa disturbed eh? Sasa itaflow aje? Wa.
Wacha tu iflow tukiendanga.
So
Vile itakuja.
tulikuwa kwa hiyo story ya DCIO, tumemaliza hiyo. Alafu nataka uongelee hii kitu ya bibi ya Tash mwenye amejitokezea na hiyo audio yake. Yeye naye amejitokezea na alikuanga wapi hizi wakati zote huyu akikatalia watoto wa watu akiwa na beti au kwa ilalamika ya kwamba watoto wanatezwa. Lakini ni jirani yako huko, sasa utajua vile utaongea. Hiyo ndio tunataka next time uongelee. Juu ni kama pipi ya Tash saa hizi tunataka tumpatie sasa, yeye naye akuje huko kwa Kanyari pia yeye akae huko. Tunaweza fanya hiyo exchange rate. Alafu Kanyari nayo leo nimeona akisaidia washirika sana, ameanza kupatia watu wenye wako above 70. Hapo tunatakana tumpatie makofi. Anawalipia SHA ili wasiombe madawa. Wenye wako kwa kanisa yake nimeona akilipia lipia watu wengi, hiyo ni plus point kusupport watu kwa ground. Tukapita pita huko kwenu tukakukuta huko kwa Shallow King pia huko tulirecord akisema ya kwamba ana support hii project ya nini ya mental health support, na watu wajitokeze on Saturday. Kuna michango huko, watu msikose. Time ndio wajasema, lakini itakuwa on 13th of this month, next Saturday, yani ni kesho tu na kesho kutu.
Saa 8 ya Amerika, saa 4 ya Kenya.
Mwenda Okay. So mwende huko kwa Shalo, mwende msapoti watu wenye wako na akili pungwani juu sisi wa Kenya nimeona karibu a half of us we need this help. So muende huko kama uko na kitu, kama uko tuna kitu yenye utaongea, kama utaenda kutembea wenye wako karibu Nairobi huko muende mtembee. So hiyo nayo tukapita hapo, nikasema nikapatia Shalo tick, alifanya kazi mzuri kukubali kuwa support. Nikapita huko jana kwa kina Ati, Ati bado wanaendelea tu na maneno ya mitandao tandao, alikuwa anaongelea ongelea Makida lakini si sana. Alafu anajaribu tena kutafuta nani vile alisikia nini akiambiwa kamba princess ako very vulnerable na anajaribu kupata watu, she was so much interested kujua ni nani kwamba wataongea na yeye. So nikasema huyu akitoka kwa hiyo shimo atakuwa ameingia kwa shimo kubwa kabisa. So bila amejua ya kwamba Kamba princess yako na pesa na hizi pesa anatoa kwa mwanaume, I think ati ameingia kwa inbox ya huyo mwanamke. Alafu nikaambiwa hii story ya Mwakio naye amekosana na Kiki, lakini sijaifuatilia sana. Sijaifuatilia sana, lakini walikosana na wamekosana vibaya kama nini.
Yorika.
Kosana vibaya kama nini.
Yorika.
Yeah?
Mm. Niliona huyo Kiki akifungua live, nikashangaa siku hizi ako peke yake. Niliona hiyo chai kidogo, sikufuatilia.
Yeah, walikozana juu mimi Mwakio aliniblock juu ya maneno ya Johnson. Vile Johnson alikuja, mimi sikuambia Johnson akuja aposti hizo video. Ni yeye ndiye alikuja akapost.
Mm.
So hizo video nami alikuwa anaongea, si tukarecord. So unajua sisi kazi yetu ni kupost. Sasa yeye alikasirika juu mimi ni record hizo video na nikapost. Na mimi sikuambia Johnson, Johnson mwenyewe ndiye anasema hizo vitu. Vile yeye alikuja akakuwa na nyeke, akasema huyu ni mtu mkubwa, nitaanzia wapi?
Mm.
Akaona avumilie hivyo tu, vitu kama hizo, vitu za aibu.
Mm. Mm.
Na ndio naambianga wamama, achana na hawa vijana wadogo wadogo wanakuja kukuaibisha tu.
Mm.
Pipi ya Collins huku naye anajaribu kutafuta pesa lakini chai haingii vizuri.
Mm. Uh-huh.
I think inatakana aingilie nini kasi ya kunyonga. Collins anakuja anasema huyu mwanamke anapenda wanaume, lakini bibi naye ananyamaza anasema nitamwaka tu chai baadaye, nitamwaka tu chai baadaye.
Mm.
Kwa Cindy naye nikapita huko, kwa Cindy kumekauka.
Mm.
Siku hizi anapika nduru, walipika nduru jana yeye Mali Safi walienda kwa Legit.
Uh-huh.
Akawachukua tu kwenda kucheza michezo.
Mhm.
Walikuwa Wakenya watatu versus 1, wakapata 1000.
Lechiti akapata 30,000 na alikuwa anaambia watu wao jaribu mfike 30K ili nipate 10 10 kwa kila mtu. Sasa hao nao wajinga wakafikiria ya kwamba anaenda kuwapatia pesa, anaenda kuwapatia 10 coins, 10,000 coins, 10,000 coins.
Mhm.
So wakafurahi.
Mhm.
So wakati walimaliza mchezo, Malisafi akasema hapo, "I have one thing to say."
Mhm.
Lichiti akasema, "What do you want to say?"
Mhm.
I wish I was not born in Kenya. Kenyans, they have very bad heart."
Mhm.
They don't, Lichiti akamuuliza kwa nini, akasema they don't like to support each other. Nikasema Malisafi kwa watu wote kwa hii TikTok anaweza sema Wakenya wako na roho chafu, hawezi wakasapoti watu wengine, na anaambia stranger.
Mm.
So wangangojea hiyo 10K kila mtu, juu walikuwa watatu na wote ni Wakenya. Wakaanza kujifanya Cindy alikuwa akasema, "Mungu wangu, wanaenda kunipatia 10K, Mungu wangu, Mungu wangu." Alafu akawadrop akawaambia bye. Wakabaki hapo watatu wakiumana
Chekecha.
mpaka nikapigia Legit makofi. Yaani akuja achezee watu wengine nini michezo.
Mhm.
Si sasa siku hizi analia akilia machozi yake yenye ilikuwanga inatoka siku hizi hata imekataa.
Mm.
Pesa haikuji. Shida kila mtu saa hizi hawatoi pesa.
Mhm.
Sasa wanaanza kuongea sasa, yeye naye akaanza kuongelea juu ya Jennifer. Jennifer alikuwa amevaa nguo mbaya na adui wake mkubwa alikuwa ule mwenye alikuwa ameshika kamera.
Mhm. Mm.
Alichukua tu kamera akaiweka kwa miguu. Sasa akichukua kamera kwa miguu.
Mhm. Ati adui wa Jennifer ni mwenye aliweka mguu, aliweka kamera kwa mguu zake.
Jennifer mwenyewe ako black. Mwenye alikuwa anachukua kamera, mwenye alikuwa anachukua hizo mavideo. Na huyo adui wake ni Nyakwar. Wakaanza kuconclude hivyo. Alafu hiyo nguo ya nini inapatikananga tu mahali pawili, kwa matanga ama kwa harusi.
Mm. Jennifer kwani ajipaki mkoroko mpaka kwa mguu chini? Eh?
Sijui hata mi nilipost hiyo video nikaambia Mish Brown aende amsaidie juu huyo amejipaka ukifikiria unafikiria ni albino na kumbe ati ni mtu tu normal black. Mish Brown.
Yeah, that doesn't look good.
Sahizi Miss Brown ni albino alikuja hapa akiintroduce the son. The son is very handsome by the way, ako na watoto wasupu
Niliona watoto wake ni warembo sana.
sana, lakini huwezi jua ni mama yao. Nafikiria huyu mzungu atasaache mtoto mweusi hata nini, watoto wenye wanakuanga colored hawafanani hivyo. Je, mwenyewe ni kama mzungu.
Watoto wa Mishi Brown ni warembo sana.
Lakini sasa ukiweka na mama yao, mama yao ni albino. Eh? Albino wa kuchipaka. So nikashindwa na anajiita kama
But amejiongeza, but uzuri Mishi Brown amejipaka poa. Ye unajua hiyo mafuta yake imeenda kila mahali.
yeah, yeye ni mweupe mpaka kwa hata maini yake ni nyeupe.
Chekesha.
Blend. Hiyo imeblend.
Oh, we jamani, chekesha. Aha.
Yeah. So nini Cindy
Unajua ukiamua kubleach unafaa kubleach properly. Kubleach unafaa kubleach properly. Mm.
wanameza tembe hizi za UK pia zinawasaidia I think.
Oh,
Kuna wenye mpaka wanafanya mpaka shindano. Hizo zenye
Yeah, shindano ama tembe. Tembe ndio za kumeza ndio rahisi.
are you guys serious?
Tembe si unameza hizo zilikuja 2005. Unameza moja per day.
What? What?
Yeah.
kuna mpaka saa hizi watu wanafanya shindano Diana.
Lakini inatakikana kama umemaliza kuzaa, kama bado unazaa inakuanga shida, ukipasuliwa kitonda kupona ni shida.
Mm.
Juu unajua sina nini, sina kubleach mpaka maini mpaka uterus.
We koma. Koma kabisa na wewe.
Ya, lakini siko zinauzwanga kutoka UK, so Wakenya wengi wana order huku. Ukiona tu mtu ako na vidole mzuri ni, unafikiria ni mzungu, wana meza hizo za kumeza hazina effect kama hizi za kujipaka.
Hey.
Lakini ukiacha tu kujipaka one week na maponde ponde inaanza kuamuka kila mahali kumeza.
Jameni.
They cost something like $60 unaweza or $100 unaweza meza for one full year.
Hiyo ni kifo.
Hapana wewe. Makuku uongo, you can even Google hapana expensive juu na mpaka sasa kuna mpaka shindano. Na shindano kuna mpaka ya kufanya uglow, kuna wenye wa bleach, ni skin tone tu yako unataka tu uglow, but unatumia
Mm.
Anasema ya kumeza ukuwe brown, sasa ya kuglow naongezea baadaye hiyo.
shindano. Haya, kuna sasa ya brown. Nasema sasa kuna pia brown sasa shindano.
Unajua?
Pia na the more na lazima uendelee utazoea, and it is not good because ukakuwa na vitu kama operation inafanya skin yako inakuwa very soft, ile excess like hata ukagwaruza hivi na kitu kidogo, like hata ukagwaruza hivi na kitu kidogo Diana unakatika.
Like the skin becomes very tender. Inakuwa very light, inakuwa yani hata ukigwaruzwa tu hivi na kitu you can bleed. Hivyo ndo zinafanya.
Nilikutana na demu mwingine nikamuuliza, wewe kwa nini ulijipaka hivi na wewe ni mnini? Ni Mgana. Akasema nilijipaka hivi juu nilipata mzungu wangu ako na pesa, unaona gari yenye tunaendesha, aliniambia ati niko na kuma tatu tamu lakini hapendi ngozi yangu. Akasema ni bleach ngozi alafu nimwachie kuuma, ndio maana niko hivi nimejibleach juu ya pesa.
Ui.
Na wenye wako Kenya ya pesa.
Ai.
Na wenye wako Kenya kama Cindy wanajibleach juu ya nini?
Ai.
Juu Cindy mwenyewe pia ni blue huku chini na juu ni brown, lakini naonanga tu mabloki bloki hapo.
Unashtua mtoto wangu, huoni vile mtoto wangu wa msichana wangu anashtuka hapo kwa comment section.
Ni bloki bloki na amejipaka hizo vitu. Kwa nini ujipake hizo vitu hatuna uko kwa market na uko bloki bloki? So nikashindwa, nikapita huku na kwa Archeneko naye amejipaka vizuri na anasema yeye aliachana na maneno ya wanaume. Na nikasema achana na maneno ya wanaume. Na nikasema kwa nini unatesa ngozi yako kama haiko market? Watu wenye wametulia wanatulianga na wanatosheka na vyenye wako navyo. So kwa hii street kumekuwa na mambo mingi tena imeanza kukuja.
Hi Sharifa. Ehe. Mambo imerudi lakini pesa inakaa imepotea hiyo side ya kina Cindy.
Kuna pesa hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Pesa hakuna. Saizi pia wanaita tu wakikunywa maji, wanaita from morning to evening, lakini wanapata pesa, lakini si mingi kama before. Alafu saizi magifters hata wenye walikuwa wame recruit kama wakina Mary Pretty ama nini nini, saizi mtu akienda kwa platform anaenda kwa mbili juu anaogopa kuingia kwa ingine waseme nitumie hata karosi. Wanaogopa saa hii. Saizi hizo levels za kufly fly kwa life saizi huwezi ona. Sahii wameogopa kabisa, wameisha yeye.
Zimeisha zote.
Ni kama wako vacation.
Ah, wana watu wameerevuka. People are just tired.
Ule ule same same story.
People are tired. Una kila saa unatoa pesa, same story, unatoa pesa unatusiwa, unatoa pesa unatusiwa. So watu wamechoka kutusiwa. So afadhali wapumzike.
Na unajua Obinna aligraduate.
Hata wewe tuta.
Obinna aligraduate, unajua hivyo.
Sijui, unajua mimi Obinna sifuatangi stori zake sana, mama kuu.
Sahizi hakuna degree, sahizi Obinna huwezi cheza na yeye, sahizi amesoma. Amefanya vizuri, nikasema congratulations. Lakini unajua watu wenye wanasoma nini na wako na pesa hata wanafanyiwanga tu mitihani unaweza Obinna anataka 6 million, mimi sitaki niongee juu yake.
Yeah. Unajua nani, unajua wakati wa nani kulipa 6 million iko karibu kuisha, warrant itatoka very soon. Si miezi 6 iko karibu kuisha. There'll be an, lakini yeye pia kuna share lazima alipe.
Ni radio station si watalipa.
There's a share she has to pay.
Ah, huyo. Uzuri mtoto wake si Mkenya, ni Mnigeria, aenda apotelee huko Nigeria.
But sasa bado atakuwa pabaya because kuna territory atakuwa pabaya because kuna territory zenye akienda hiyo warrant ikiwa anaweza shikwa. Unasikia?
Yeah.
So it's not good.
Yeah.
It's not good to have that. Serikali ifai kukua.
I wish angeenda kotini akitetea aseme vile aliona na vile ilikuwa. Unajua kama huko kotini inakuanga poa pia unaweza jitetea alafu ukaongea ukweli vile iko, lakini ukiachia mtu kesi wanalipa wanafanya vile wanataka.
Alafu baya alirudi kuongea eti hatalipa sijui nini.
Yeah. Yeah.
Lakini nimefikiria mtu amemuadvise. Niliona recording mahali eti anasema ako mgonjwa.
Yeah. Oh, by the way, so itakisema kona sijui nini mpaka madawa. By the way, ni strategy. I thought as much.
Yeah, anatuma hizo makaratasi kwa koti.
Nakaa mtu amemfundisha, mtu amemfundisha.
Nataka ziende. Akisema hivyo itamsaidia. Hata anaweza kuwa na wazimu akuja hapa tumuenroll tuseme pia yeye ako na bipolar, hata aelewangi vitu zenye anasema ile hai kabisa haipa.
Haya.
Tumpatie makaratasi tusaini, wewe ni daktari Diana, mimi nikuwe secretary, tumpatie apeleke kotini.
Chekesha, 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 chekesha.
Wewe Diana chekesha na uchekeshi na wewe ni host.
Mi niko mbali na hiyo chekesha wewe.
Eh?
Unataka kusema host mute me please na wewe ndio host.
Niko karibu kusema mute me host na mi ndio host. Niko mbali na hiyo chekesha.
Tumeambiwa kila mtu afungue organization yake achange pesa vile anachanga na asaidie street kids vile anataka.
Nani amekwambia?
Zubeida, unataka aje?
Huyo nini? Mrs. Big Daddy wa online.
Unasemaje Paula?
Ex wa Big Daddy Nyako.
Amesema watu kila mtu afungue organization yake na achange vile wanachanga. Juu hata kwao yeye apendwi, yeye ni sheep goat, ni black sheep yenye natakana ichinjwe kwao ili watu wakombolewe. So amekasirika na amesema anaanza michango full time. Kwa tunangojea tuone, lakini hata akisema hivyo pia yeye anacheza michezo chiusi, alikuwa anapweka kama umbwa. Walikuwa wamemweka chini nani ndiye alikuwa amemweka chini, anaitwa nani? Nilikuwa anaitwa Feli ama nani? Alikuwa anapweka huu huu, hata mimi siwezi pweka hivyo.
Nani?
Almost 10 minutes unapweka tu hivyo, na walimtumia tu roses 20 peke yake.
Hizo vitu zenye walikuwa wanafanya za kukunia kwa choo.
Sasa hizi chini walimwambia apike chini makoti apweke kama umbwa. Nikasema kweli hizi revenge, kumbe ukifanya vitu zingine mbaya, kumbe revenge ni hapa online. Saa hizi sasa aliitanga watoto wa watu maumbwa, saa hizi yeye mwenyewe ndiye anapweka. Niliangalia hiyo video nikasema my God, what is this? Kasema hata kama ni pesa alipweka.
Wait, alienda kubweka for real?
Yeah, hata hiyo video sijui iko wapi. Sijui kama nitaipata, nilikuwa nimeipost. Alipweka mpaka mimi nikasema Mungu saidia huyu mama. Anajitesa kwa nini hivi na kupweka kama umbwa?
Hiyo ni kwa hizo madea game.
Yeah. Lakini huyu akampatia mbaya, ni kama alijua ya kwamba huyu alikuwa anatesa watu, akasema wewe hapa utapweka. Hakuna tea ingine yenye nakupatia ya kupweka kama umbwa. Akasema pika chini makoti.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.